Hapa kuna mambo ya giza. Ufalme, ukiona vitu vya uganga vinarejeshwa, jua ufalme wa Mungu umekuja na ufalme wa giza umeanguka.
Here the things of darkness. If you see the things of witchcraft are know that the kingdom of God has come. And the kingdom of darkness have fallen.
Nani alikuwa mganga? Ulikuwa unafanya uganga? Ulipewa na nani?
Ndio. Upande wa mizimu ya kwetu.
Upande wa familia walikwambia nini?
Waliniambia na matatizo kwa kutibu.
Kwamba una matatizo lazima uwe mganga.
Nikana ndio.
Brother, hiyo ni nini? Vitu vya uganga. Njoo hapa. Njoo hapa. Yes. Na wewe lete, lete, lete. Mungu awabariki kwa kukimbilia madhabahu ya Mungu. Haleluya! Yesu amekuja kukomboa maisha ya watu. Hivyo vitu vyote ni vitu vya uganga. Ai, kuna mambo na mambo. Subiri, subiri, usimwage. Weka hivyo hivyo kikapu kilivyo. Kina nini ndani? Vibuyu, vitoe. Hiyo, hebu inua hicho kibuyu, kina nini? Mifupa hiyo. Ni cha nani? Na ameleta hiyo? Ni wewe. Vilitoka wapi?
Eh?
Vimetoka wapi?
Kisaki, Morogoro.
Nani alikuwa anatumia? Wewe.
Yaani hivyo vitu mimi nilikuwa na matatizo muda mrefu ndani ya miaka 10.
Aha.
Lakini matatizo hayo nilikuwa naambiwa kwamba mimi natakiwa uganga. Kwa mimi nilikuwa nakataa.
Unatakiwa uwe mganga.
Sasa ndani ya kukataa nilikuwa nakataa tu hivi vitu mwenyewe bila kufika sehemu kama hizi.
Uko unavikataa, walikupa, nani alikupa?
Kwa hiyo baada ya hali kuona sasa inazidi mwaka jana ndio ndugu akasema bwana sasa utakuja kufa.
Ndugu zako.
Ngoja tukukabidhi tu upate nafuu.
Kwa hiyo vimekabidhiwa na ndugu zako.
Sasa
Wao walivitoa wapi?
waliita wataalamu, waliita wataalamu wao wa giza ndio wakuja kunikabidhi.
Wataalamu. Ndugu zako walikupatia. Kwenye familia yenu kuna waganga?
Baba yangu mimi alikuwa mganga.
Babako mzazi. Kwa hiyo wakasema ile roho inakufuata wewe. Nataka muelewe mambo yanayofuatilia familia.
I want you to
Kila kibaya kinachokufuatilia kutoka kwenye familia ninakikata leo.
every evil thing that is following from the family, I cut it off today.
Kwa jina. Kwa umetoka wapi? Kisaki. Leo Mungu anakufungua.
Morogoro Kisaki. Amina, amina.
Uliposikia hapa nani amekwambia ulete hapa?
Na mimi kwanza nilishauriwa na watu, kuna rafiki yangu anaitwa Adamu alikuwa ananishauri, lakini ilikuwa kuamini ngumu kwa sababu ilikuwa matatizo yalikuwa makubwa sana, kwa nilikuwa siamini.
Ulikuwa uamini kwa sababu matatizo yalikuwa makubwa.
Nilikuwa siamini kama hata nikija hapa nitapona.
Ulikuwa uamini ukija utapona.
Sasa nilipata safari ya kwenda kwa mtaalamu huko Kigamboni. Baada ya kwenda Kigamboni wakati na
Ulipata safari ya kwenda kwa mtaalamu wapi?
Kigamboni, baada ya kurudi sasa nikapanda gari Abudi, wakati naelekea Morogoro nikakutana na Adamu mmoja kwenye gari.
Kigamboni.
Kwa hiyo tukapanda siti moja.
Ndio.
Tulipofika Morogoro mjini,
Sasa hivi umetoka kwa mtaalamu. Amekupa nini na nini?
sasa nimeenda kule baada ya kuona nazidi kuumwa.
Mtaalamu alikupa nini wakati unarudi Morogoro?
Na yeye kuna vitu vingine akaniongezea tena ndo humu.
Kwa kwenye basi ulikuwa navyo.
Nilikuwa navyo.
Ukakutana na mtu
Nikakutana na dada mmoja. Sasa yule dada ndio aliyenielekeza mimi kuja hapa.
ndio alikuelekeza.
Akasema achana na vitu hivyo vitaendelea kukusumbua, hutopona na maisha yako hayatakuwa mazuri.
Ukaamua kuja hapa.
Kwa hiyo ndo akanileta hapa.
Aha.
Ndo nilivyokuja mara ya kwanza, lakini nilikuwa sijamwambia kama mimi nishapewa vitu hivyo.
Ukamwambia ukaja mwanzoni.
Nikaja. Sasa nilivyorudi tena kule naona hali inazidi, nikampigia simu nikamwambia mbona baada toka nilivyotoka huko ndio naona hali imezidi kabisa, hata uchumi ndo umekata kabisa, hamna kabisa.
Aha. Imezidi.
Akasema kuna maswali alikuwa ananiuliza, nilivyokuwa namjibu ndio itabidi nikaona nimfungukie sasa, nimwambie bwana mimi nilipewa bwana kitu hiki hiki na hiki.
Ukamfungukia vitu vya uganga
Ndo akasema kumbe ndio maana hali unaona inazidi. Sasa Jumapili hii fanya kila unavyoweza hivyo vitu vije.
vipelekwe pale vikachomwe. Na wewe umekubali kwa moyo wako wote.
Ndo ni kwa moyo wangu wote, kwa sababu
Yesu anakusaidia leo. Mama, wewe umeleta viko wapi vya uganga
Ikapo na ndio.
na vibuyu hivi? Hebu njoo unisaidie kidogo. Njoo. Hivi ulikuwa unatumiaje hicho chenye kitambaa?
Hivi hiki nilielekezwa kama muda ule ambao kama kuna sehemu kama kuna kitu nahitaji niende nikakitoe, kwa hiyo nakuwa nakitumia hiki.
Yeah. Ili ukatoe kitu. Unafanyaje nacho?
Nakuwa nazungumza nacho hiki.
Unaongea nacho.
Kutokana na majini yangu vile yanavyokuja.
Majini yako. Unaongea maneno yapi? Hebu tuambie kidogo.
Yakipanda ndo nakuwa naongea, siwezi kuongea hivi.
Yasipopanda
Siwezi kujua chochote.
chochote.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa anapanda.
Ndio alikuwa anapanda.
Alafu unaongea yale majini na hivyo vingine
Nikaa naongea. Ndio. Na hiki hapa nikaa na kiweka puani.
pwani
Ila majini waje.
ili wale majini waje. Alafu kingine
Waje ndio. Na hiki nikiwa kama kuna mgonjwa na kwa mgonjwa na mchanja.
kama kuna kwa umefanya hiyo kazi kwa muda gani?
Hiyo kazi nilikuwa bado sijaanza kuifanya, ila ndo nikaa naelekezwa hivyo vitu.
Aha. Ulikuwa unaelekezwa na nani?
Kwanza nilielekezwa kwa mtaalamu na majini pia wakawa wananielekeza.
Aha. Nani?
Majini wangu wakawa wananielekeza.
Walikuwa wanakueleza cha kufanya.
Wakawa wananielekeza cha kufanya.
Sasa kwa nini umekuja hapo umeasi majini yako?
Nikaona kwangu hayana faida kwa sababu nikaa naumwa sana.
Ulikuwa unaumwa sana.
Ndio.
Aha.
Baada ya kuumwa sana mpaka nilipata matatizo magonjwa ya moyo.
Ndio.
Unaona, baada ya kupata ugonjwa wa moyo, kwa hiyo nikasema subiri kwanza tu niende nikapewe hivyo vitu labda nitaweza nikawa afadhali.
Aha.
Umeona, lakini nikaona kama uafadhali haupo, nazidi kuumwa.
Aha.
Nikawa nimepewa hivyo vitu, baada ya kupewa lakini naona nazidi kuumwa.
Ndio.
Nikawa 2019 nikasikia kongamano la Mbagala.
Mbagala. Ukaja.
Nikaja.
Aha.
Baada ya kuja pale siku ya kwanza nikaa nikafuatilia maombi, ikawa hakuweza kutoka, kawa bado tu ananivuruga.
Wale majini walikuwa kutoka.
Ndio.
Aha.
Nikaa nikaelekea hata siku ya pili na ya tatu.
Ah.
Baada ya kuja, kwa sababu kipindi hicho nikaa natumia dawa kliniki ya moyo. Ikawa zile dawa sikwenda tena kliniki. Nikaona mbona moyo siumwi tena?
Haumwi tena baada ya maombi.
Siumwi tena baada ya maombi. Kwa nikaona bora hivi vitu nisivifuatilie tena, kwa sababu kama moyo naona hauumi. Na nikiwa nikikaa siku moja tu bila kutumia dawa nikawa naumwa sana.
Tatizo lako lilikuwa kubwa la moyo.
Tatizo lilikuwa kubwa la moyo.
Sasa baada ya maombi likaisha.
Baada ya maombi likaisha toka 2019.
Ndio umeamua kuvirudisha. Toka 2000 na ngapi?
Toka 2019 kongamano la mbele la Mbagala.
Sasa umeamua kuvirudisha leo toka 2009 kwa nini? Na 2000 na
Nika 2019 Mbagala lile.
Mbagala. Nilipokuja Mbagala bado ulikuwa umekaa navyo.
Ndio. Sasa bado nikaa nimekuja na nikaa nimekaa navyo. Kuna siku moja nikaa nimekuja navyo mpaka hapa.
Ulivileta mpaka hapa.
Nilivileta mpaka hapa. Lakini nilikutwa na usingizi wa ghafla. Kwa hiyo mpaka wenzangu wakawa wameleta vile vifaa, ikawa wenzangu wamemaliza kila kitu. Sasa baadaye ndo nakuja kuamka.
Unavyo.
Navyo. Nikasema sasa mbona wenzangu ibada yenyewe ishaisha, nitavifanyaje? Nikawa nimeenda mpaka kwa Pastor Baraka.
Aha.
Aliniambia kwamba subiria ibada ya pili. Nikamwambia sawa, lakini nikawa na mtoto, kwa hiyo sikuweza kuisubiria ile ibada ya pili.
Ukavibeba ukaenda navyo.
Nikavibeba nikaondoka navyo.
Haleluya. Jamani, msiwaache watu warudi navyo hivi vitu. Sawa sawa. Ungemwambia Pastor Baraka mimi naondoka, angekusaidia kuviacha. Sawa? Uwe na amani.
Sikumwambia hivyo. Amen.
Lakini Bwana amekulinda.
Amen.
Kaa pale, simama pale. Kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina, madhabahu zote za giza zimeharibiwa.
Every superstition, altars of darkness are katika moto,
In the name of Jesus. Fire! Fire of the Holy Spirit.
moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Fire of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Baba, naachilia uwezo wako kuwafungua watu hawa.
Father, I release your ability to deliver these people.
Jesus name. Kila magonjwa, kila laana zimeharibiwa.
Every curse that is now.
Simama. Kila majini ondoka. Ondoka. Haraka. Haraka. Out. Leta huyo. Leta huyo binti. Binti anasoma anataka awe mganga. Huu ni uharibifu. Unaharibu vijana kwa ajili ya uganga.
Binti kama huyu anatakiwa awe baraka kwenye familia. Haya, mnafanya nini? Mnafanya nini? Eh?
Bibi katuagiza asisome.
Mnafanya nini kwake?
Bibi katuagiza asisome awe mganga huyu.
Eh? Leo mmeharibiwa. Aliwaalika. Leo mnaharibiwa. Mwaliko wenu umeingia moto sasa. 1, 2, 3. Umefurahi?
Nimefurahi.
Amen.